Serikali ya Marekani imeeleza wasiwasi mkubwa juu ya ongezeko la visa vya utekaji nyara na kutoweka kwa watu nchini Kenya, hasa vikihusishwa na vitendo vya maafisa wa usalama. Katika taarifa rasmi, Marekani imeitaka serikali ya Kenya kuhakikisha haki, uwajibikaji na kuheshimu haki za binadamu, huku ikihimiza uchunguzi wa kina dhidi ya matukio haya. Visa vya utekaji nyara vimekuwa vikiongezeka katika miezi ya hivi karibuni na baadhi ya wahanga kuripotiwa kupotea kabisa. Visa vya utekaji nyara vimekuwa vikiongezeka katika miezi ya hivi karibuni na baadhi ya wahanga kuripotiwa kupotea kabisa au kupatikana wakiwa wamejeruhiwa. Vyombo vya habari na asasi za kiraia zimekuwa zikitoa ripoti za maafisa wa usalama kuhusishwa na vitendo hivi, jambo ambalo limezua hofu na ghadhabu miongoni mwa wananchi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani alisema, "Hatuwezi kufumbia macho matukio haya yanayoashiria ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Tunatoa wito kwa serikali ya Kenya kuhakikisha uchunguzi huru na hatua kali dhidi ya wale wanaopatikana na hatia." Kwa upande mwingine, serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani imekanusha madai hayo, ikisema inaendelea kuchunguza matukio yote na kwamba hakuna mipango yoyote ya kuficha ukweli. Waziri mtendaji wa usalama, Mudavadi, alisema, "Serikali haitaruhusu aina yoyote ya ukiukwaji wa haki za raia. Tutachukua hatua kali kwa yeyote anayekiuka sheria." Hata hivyo, asasi za kiraia na wanaharakati wameeleza wasiwasi wao kuwa uchunguzi wa matukio haya unacheleweshwa au kufanywa kwa njia isiyo ya uwazi. Wakati huo huo, familia za waathirika zimeendelea kutoa wito kwa haki na uwazi, huku baadhi wakisema kuwa wamepoteza matumaini ya kupata haki kwa wapendwa wao. Methali ya Kiswahili inasema, ukitaka kula nguruwe, chagua aliyenona. Inamaanisha kuwa ikiwa serikali inataka kutokomeza utekaji nyara, lazima ihusishe juhudi za kweli na za uwazi. Vinginevyo, lawama na mashaka yataendelea kuongezeka. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.